Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ekembea nambari moko, as always Mombasani 001. Kama kawaida bwana, tuko ndani ya Halisi Trends. Sisi ndo tuna trend nguo kali kali, bwana, majinsi bwana, madress bwana, tuko na shorts, tuko na viatu za watoto, yani everything, kila kitu ndani ya one place. Naongelea Halisi Trends Bamburi, opposite Naivas Bamburi. Hapa utakuwa yani wewe ushaingia ndani ya duka Halisi Trends, alafu sisi ndo tuna trend kwa kila kitu kizuri cha kuvaa na cha kuvaliwa, sio bwana? Kama kawaida, kama huja ni follow, kama huja subscribe kwa channel ya kwangu ni Tizo Media, YouTube ya kwangu Tizo Media, TikTok ya kwangu Tizo wa leo, account yangu ya Facebook na Instagram, then kuna page ya Mbeya Tizo the Presenter, utakuwa una represent fresh zaidi. Vile vile kusahau Twitter ama inaitwa gani X ile. Unaona tupata kama Tizo Media underscore, Tizo Media underscore KE. Bwana, inakuwa ni unyama kama kawaida. Sio bwana? Bwana, leo niko na story ngapi hivi? Niko na story ni moja, lakini kuna ni wasanii wawili ama naweza kuleta hata wanne. Ni wawili but kuna wawili nitawadi juu yake, lakini story ni ya wasanii wawili peke yake. Bwana, hapa naongelea Kaa la Moto Kiumbe, bwana, pamoja na mwanangu Ohmslaw Montana. Inaitwa ni 420 Mirema, au sio bwana? Mwanangu fulani hivi amazing. Mwana fulani ni rapper hivi mkali. Sasa as we speak nadhani ako jiji to speak. Bwana, story kubwa ni kuhusiana wiki iliyopita, sio kitambo vile, hata siku wiki iliyopita, nadhani ndani ya wiki hii, nadhani nita confirm, nadhani ndani ya wiki hii Kaa la Moto Kiumbe alizungumziwa na FID Q. Unajua kule Bongo kuna radio inaitwa EFM, EFM na jamaa akina Jabril, kama akina J, watu kama wale. Ni jamaa fulani hivyo kwenye kipindi naongelea huyu jamaa hapa anaitwa nani? Hawa jamaa, kuna jamaa anaitwa Jabril Sale. Jabril Sale bwana na wenzake kama wawili hivi kwenye kipindi The Classic, ni kipindi ya EFM ambapo walikuwa na FID Q ndani ya hicho kipindi. Hicho kipindi kuna segment fulani inaitwaga mida ya lawama. Yani dakika za lawama. Yani mida ya lawama inamaanisha kwamba kama ni swali ama ni kitu ambacho utakipewa ukifanya ama uambiwe ukiongelee, basi ujue ni cha lawama. It's either ni msanii umeambiwe umuongelee sifa zake ama ni mtu fulani maarufu lakini umeambiwa wewe kama ndo guest, tuseme kama wewe ndo msanii hapo umewekwa, then umuongelee ama na vitu kama hivyo. So juzi ilikuwa ni zamu ya FID Q. Tunaongelea Ngosha mwenyewe, Farid Kubanda, au sio bwana? Mwamba fulani hivi alikuwa pale kwenye kikaango, aka anapewa mizani, anawekewa msanii huyu na msanii ambaye unamkubali nani. So ikafika kwa zamu ya Kaa la Moto Kiumbe na Khaligraph Jones, the OG himself, toka Nairobi ya kwetu pale. Akaekewa na akaambiwa unamkubali nani ama nani unamchagua kati ya Khaligraph Jones bwana na naongelea Kaa la Moto Kiumbe. But yule mwamba akamchagua Kaa la Moto Kiumbe, lakini pia akatoa sababu za kwake kwamba kwa sababu anamkubali Kaa la Moto kwa sababu pia Kaa la Moto anamjua zaidi ndani na nje hata ya mziki. Unajua inakuwa rahisi kuongelea mtu ambaye unamjua vizuri, sio kwa kazi yake tu, maybe kwa hata nje ya kazi yake. So kulingana na FID Q, sababu alizozitoa kwa nini alimtaja Kaa la Moto kama yeye ndo rapper ambaye anamkubali ama kwa wakati huo, lakini unajua alisema kwamba Kaa la Moto ni mtu ambaye anamkubali kwa sababu ni mtu ambaye ashakutana naye, ashakaa naye, anamjua maisha yake nje na ndani ya mziki. Najua vitu kama hizo. So ndo maana akamchagua yule mwamba. Lakini tukiangalia vizuri pia nadhani FID Q amekuwa na tuseme mwamba anaongelea Kaa la Moto amekuwa na chemistry nzuri sana na marapa wa Bongo wengi ama wana hip hop. Bwana, sio kina Nikki Mbishi, akina Songa, akina Lunya, akina aitwaje yule jamaa wa mistari Nesa Disaster Vina, akina FID Q. Yaani wasanii wengi ambao ni marappers wamekuwa sana, yani wamekaa sana karibu na Kaa la Moto. Nadhani yote ni kwa sababu ya nini? Ule kazi anayoifanya na kile anakifanya Kaa la Moto. Kaa la Moto ameamua kuwa real. Kaa la Moto ni mtu ambaye ni mtu asili sana, tamaduni nyingi sana, culture na kitu kama hicho, Uswahili mwingi na vitu kama hizo. So unakuta yani ako real. Yani hip hop zake ni zile ambazo tundaga ni hardcore. Yani jamaa yuko real, anaongelea vitu ambavyo ni vya mtaani, anaongelea vitu ambavyo ni real. Unakuta ambapo nadhani ukiangalia pia FID Q kule kwao ni the same thing. Yani watu ambao ni wakiimba vitu, yani unakuta yani hayuko kwenye hii commercial hip hop sana. Yumo kwa sababu kutafuta hela kote kote ni biashara, lakini sio sana sana. Yeye ame remain, amekaa kuwa, amebaki kuwa real. Inaitwa ni ndoga ni hardcore, mwana hip hop hardcore, unajua vitu kama vile. So ukisema unamzungumzia Kaa la Moto kwa vitu ambavyo Kaa la Moto anafanya vitu vingi sana ambavyo Vinakuonyesha kwamba huyu jamaa yuko kwenye huu mlengo kwamba yeye ni hardcore, yeye ni mtu real, yeye ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo ni vya jamii, vitu ambavyo ni vya ukweli kabisa. Unajua vitu kama hivyo. Lakini sasa kumekuwepo hizi issues za kwamba mbona hana ukaribu sana na rapper Ohmslaw Montana. Unakuta hata vitu vingi vifanya Kaa la Moto hutamuona karibu na Ohmslaw, pia Ohmslaw mwenyewe hutamuona karibu nao. Mimi kuna siku nilikuwa na Ohmslaw Montana, nadhani tulikuwepo mitaa fulani huko Majaoni, kulikuwa na sherehe fulani. Nikamhoji interview yangu ya mwisho, sijui kama nikumbuke ni lini, lakini nishamhoji Ohmslaw kama exclusive. Nikamuuliza mbona hujafanya ngoma na Kaa la Moto? Akaniambia wao wanaongea sana, lakini ni ile kwamba hawajapata, hawajakaa studio pamoja, ama maybe wanakaa pamoja lakini vile hawajapata labda ni ngoma gani inafaa kutolewa wakiwa wao wawili, ama maybe ni time haijafika, vitu kama hizo. Lakini sasa of recent tumeona pia anafanya vitu ambavyo sisi kama hatuvielewi kimpango kivipi. Hebu angalia scenario. Juzi Kaa la Moto alikuwa na group la wasanii wengi sana wa hip hop, Mombasa, Kilifi kule, nadhani Malindi, vitu kama hizo. Na nadhani akina Simba sasa walikuwepo, akina Regan Dandi, marapa wengi kina Njira walikuwa ndani. Ikawa inasemekana kwamba wanatengeneza kitu kinaitwa Coast ama Coast Rap Team, kitu kama Coastal Rap Team, kitu kama hiyo nadhani, ambapo ni kitu pia Kaa la Moto hajakizungumzia. Lakini ukiangalia pia hapa Mombasa, Ohmslaw ni mmoja wao, lakini hakuwepo kwenye picha ile. Kwenye picha ndio nitakuwa nakuwekea hapa picha. Sikumuona Ohmslaw Montana. Nadhani sijapata nafasi ya kuongea na Kaa la Moto. Nadhani Kaa la Moto siku hizi mtu wa, unajua ashakuwa host sasa hii Burudani Experience, unaona? So kidogo mambo ni mengi, afu kwa task force pia the creative board ya Mombasa unakuta. So ni mtu ambaye yani vitu vingi hivi yani amekuwa busy sana. Lakini nadhani ipo siku nitakutana naye na tutaongea vizuri nijue kinagobaga inaendaje. So kwa nini nimemtaja Ohmslaw? Ohmslaw Montana amekuwepo, ni hajakuwa sana karibu na huo wa Kaa la Moto. Kaa la Moto pia anafanya vitu vyake. Tunajua fahari wawili wote kila mtu ni king na hawezi kaa pamoja, yes. But kuna ule sometimes unakuta sometimes yani at least wadondoshe kitu pamoja tuone vitu kama hizo. Lakini ni kama pia kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya maji ambacho hatukijui kati ya Ohmslaw Montana na Kaa la Moto, kwa sababu sasa hii hiyo issue kwamba Ohmslaw, nani, hiyo issue kwamba huyu jamaa alipostiwa anaongelea Kaa la Moto alizungumzwa na Fid Q, of course mara ya kwanza by the way, lakini nadhani this time alimzungumzia kwa kirefu zaidi, ama alimzungumzia akileta hadharani mpaka akamlinganisha yeye na OG, kitu kama hicho. Lakini ni kitu ambacho sio kama Ohmslaw hakukichukulia poa, ama hatujui kama Ohmslaw alifiliaje, kwa sababu Ohmslaw alienda kuposti picha ama story ya 2014. Imagine Ohmslaw alienda akatoa story ya 2014 ambayo iliandikwa na page moja ya Facebook inaitwa Bongo Hip Hop. Kama sijakosea nimeiona hapa, inaitwa Bongo Hip Hop hiyo page ya Facebook. Na Ohmslaw Montana alienda akapost hiyo story, akarepost. Actually hakupost, ali screenshot that story na akairepost. Kwamba that time walikuwa, acha nisomee story, acha nisome, acha nikusomee venye ilikuwa imeandikwa mwanzo hapa. Hatuwezi andika na mate na wino upo hapa. Hemka hapo usiondoke kwa sababu nakupatia umbea full yani. Bwana, story yenyewe ndio hii hapa, iko wapi? Screenshot ndio hii. Screenshot ilikuwa ndio hii hapa, lakini mimi kwa nilipiga screenshot yaje, nataka hiyo screenshot yenyewe hiyo picha. Hiyo story yenyewe. Twende Facebook faster. Facebook faster, search Ohmslaw Montana. Ohmslaw Montana, jamaa la Mirema, eh? 420 Mirema, ndani ndio ngoma yake mpya by the way pia. Inaitwa 44 420 Mirema. Ndio hiyo hapo. Ndio hii hapa inaitwaje? Hii story ndio hii hapa. Hii ni story alirepost Ohmslaw Montana. Alikuwa imeandikwa 2014. Ilikuwa 2014 November 23. Miaka mingapi sasa? I guess 11 years. Sasa tuko 2025. So after 11 years hii story bado ndo juzi, majana, tuseme yani jana Ohmslaw akaipost. Hii story iliandikwa hivi: Ngosha the Don aka Fid Q hivi leo amesema kuwa yuko kwenye harakati za kufanya kolabo kubwa na mwanaharakati wa hip hop anayemwaminia sana nchini Kenya, Ohmslaw Montana. Hiyo ni page ya Bongo Hip Hop iliandika hiyo story. That is 2014 November 23. Ah! Damn, eh? Miaka kama 11 hivi down. Story ikaspoilewa leo. So Ohmslaw alienda akaenda akarepost hii story, then akaongezea na words zake, maneno yake kwamba they know, eh? They know, yani wanajua, they know I'm the king. Wanajua mimi ndo Mfalme toka way back. Wanajua kwamba mimi ndo mfalme tangu kitambo, tangu zamani, tangu enzi zile. Unakuta vitu kama hizo. Don't distracted fam. Yaani wasanii, I mean, mashabiki msichanganyike ama msichanganywe ama msitatizwe akili. Wako mbali sana na ufalme. So alafu akaweka F word hapo, alafu akasema king, kitu kama hicho. Unajua? So nikaa najiuliza mbona hii kitu Ohmslaw hakuweka zamani, aliweka after kwamba FID Q amemtambua Kaa la Moto kama yeye ndo rapa namkubali bwana, alivyowekwa na OG. Why? Kwa nini aiweke sahihi? Yani kwa nini iliwekwa sahihi na maybe kwa nini aiweke sahihi? So inanipa picha kwamba is there any issue yeye na Kaa la Moto Kiumbe? Is there any issue yeye na Kaa la Moto Kiumbe labda? Kwa sababu sielewi. Lakini acha nijaribu kumreach, kama nitampata. Ohmslaw kama nitampata kwa line itakuwa fiti sana. Ohmslaw basi nikupate kwa line mzee baba. Tupigie story manake da mwamba huyo yani afu kumpata mwamba huo si rahisi. Sasa hivi speaker direct ameniambia yuko Nairobi.
You're calling is not available right now.
All mazee nataka uangalie hizo scenario mbili kwamba sasa hii sasa as we speak, Ohmslaw alienda akashare hii story ya 2014 na hiyo ni baada ya kwamba Kaa la Moto ametambuliwa na nani? Na mwamba kule Dar es Salaam ama Bongo, naongelea Tanzania hapa nchi jirani tu, kwamba yeye anamkubali sana huyu mwamba. So ikabidi pia mwamba aende atoe hiyo picha ya ama hiyo story ya 2014. Ni vile tu kwamba hapatikani, but ange clarify hizi issues. But by the way pia endelee mkamsupport kwa sababu tayari as we speak sasa kuna ngoma yake inaitwa 420 420 Mirema ama Rema Mirema. Shai, yani ndio iko ngoma ambayo iko mitaani vya Ohmslaw Montana. So nadhani kutoka kwangu mimi itakuwa sina issue kubwa, lakini nataka tu ufuatilie mwenyewe uone hizo story. By the way pia nimeandika story kwenye page yangu ya Tizo the Presenter, angalia pale uone nini kinaendelea zaidi. Utakuwa unaona mbashara kabisa. Kutoka kwangu Tizo leo, Tizo Media, mazidi kunifuatilia for more updates, itakuwa zinakuja direct hapa kupitia YouTube kwangu Tizo Media. Each and every day lazima kuende story moja ama mbili each and every day. Up next, kaa hapo usiondoke mzee. Tizo Media, yo.